Alikuwa?
Msanii wenu
Sijui sasa hivi yuko wapi. Sijamuona muda mrefu na sija.
kaachia ngoma, kuna ngoma kaachia juzi
Sijajua.
Na juzi kwa kwenye show Lindi hapo.
Nilisikia aliomba kwenda kutanguliza show ni afanye tu shule kampeni kwamba tukidesign tu ni atangulie naye aonekane kwa kwenye show, lakini sina habari zake maana sijamuona muda mrefu na sijui ndio kupotea ama ni aje, lakini sina habari zake.
kwenye kampeni zile, ile kidesign fulani.
Unamtabiria mangapi au unamtabiria kwa sababu alikuja Kenya kule.
Simtabiri chochote kile kwa sababu siwezi kumtabiria mtu ambaye simjui. Sasa nilikuwa namjua mwanzo, sasa hivi simjui. Mtabiriaje mtu usimjua?
Ndio
Siwezi kumtabiria chochote kile.
Kwa sasa hivi zile oya usijui tena.
Kuna?
oya, ana gang yake inaitwa Oya,
Zile oya, oya we.
Nilikuwa nasikia kitambo muda huo, sasa hivi bado msemo bado upo.
ana gang kabisa, kaifungua hiyo.
Hivyo oya gang.
Ana genge. Kwa sasa hivi ana genge lake, anauza nyanya, vitunguu nini? Au genge manake nini?
Yani kimziki yani inaitwa oya gang, oya gang kama Konde Gang.
Gang yani ile washikaji tu, Oya gang kama Konde Gang vile.
Mimi kwa ana genge kama yule pale gengeni kanunua nyanya. Hiyo kama ana genge ameendelea.
Juzi kati kwenye show yake ya kampeni, the way alivyopanda jukwani watu wakaongea sana kwamba anapandaje jukwani na style aliyovaa haikuwa kama hajakaa sawa. Alivaa suruali ikiwa kata K ile inaitwa. Watu wakasema una perform mbele ya rais uko umevaa hivyo, mbona kama kijana unazingua. Take yako ni ipi kwenye kitu kama kile ambacho wewe show yako unasema uliishuhudia?
Mimi sikushuhudia hiyo show, sikushuhudia. Mimi kwani nimekwambia nimeshuhudia bro?
Unasema uliona.
Sijasema bwana, usinizushie. Sijasema kama nimeona.
Ila kuperform kwenye mbele ya hadhara.
Ila mbele ya hadha tukufafu mbele ya rais ni utovu wa adabu. Pia management ndio sasa unaposema ana gang, ana kikundi cha watu hata wamshauri, na maana mtu unakuwa na watu lazima akushauri. Bwana vaa hivi, vaa hivi, vaa hivi. Kwa hiyo ni uongo, hana gang. Angekuwa na gang angeshauriwa.
Mimi na maswali mawili.
Uliza baba.
Juzi Sallam SK meneja wa Diamond, mimi Bingo Online.
Wewe ndio wa Maimartha? Bingo, wewe ndio wa Maimartha. Mbona umekuja na simu tena sasa Maimartha? Unaiangusha bwana.
No.
Hatari hiyo, si noma hiyo.
Juzi Sallam SK na manager Diamond Platnumz kipindi anafanya interview alizungumza kwamba yeye kwa maono yake haioni WCB kama lebo, anaiona ni kama taasisi ya kutoa msaada kwa wasanii. Yaani anazungumza kwamba lebo kama lebo WCB haipati faida yoyote, bali inawafaidisha wasanii waliokuwa pale. Lakini ukienda kwa wasanii anakwambia lebo inawanyonya. Wewe uko unavyoona lebo ya WCB inawanyonya wasanii au wewe yenyewe ndio inanyonya kulingana?
Huyo Salamu wakati anaongea maneno alikuwa ametumia kitu gani? Kuna kitu chochote alikuwa ametumia labda kinywewa au kivutwa?
Hapo sasa hatujajua.
Sijajua. Alikuwa sawa.
Una uhakika gani kama alikuwa sawa? Unajua mtu anapoongea maneno kama sema inasaidia. Unajua maana kusaidia? Kusaidia ni kumsaidia mtu pasi na kutaka badali. Unajua bana, ndio maana msaada. Unamsaidia mtu pasi na kutaka nini? Badali. We mtu una manage mtu alafu unamkata makato manini na nini. Ndio maana nasema huyu mtu anatakiwa anapofanya interview muangalie ametumia nini. Kwa wakati mwingine tusiwe tunajadili vitu vya mtu ambaye ametumia kitu fulani.
Si ndio?
Asubiri, mwambie anisubiri.
Ya.
Anisubiri. Ngoja nimalizane na huyu.
Kutokana na sometimes wasanii wanalalamika na nyinyi mnawekeza au nyinyi mlikuwa mnawanyonya wasanii.
Sasa mimi nilikuwa nafaidika nini? Mimi ndio nilikuwa nikisaidia. Mimi nilikuwa nafanya muziki kama kusaidia. Nilikuwa si hakuna msanii ambaye anaweza kalalamika kwamba nilimkata pesa au nilimnyonya, sija hata siku moja. Mimi msanii kwenda kufanya show hela ni ya kwake.
Okay.
Mimi hela ambayo nimewahi kula labda ni ya Kitale. Na Janjaro kidogo tena siku moja nafikiri. Lakini mimi ndio nilikuwa hiyo ndio baadaye chukua tu. Vitu nilikuwa nafanya. Kwa sasa unajua kuna in short ni hivi baadhi ya wasanii pia, lakini wasanii wa sasa hivi tofauti na wale ambao sisi tukiwa manage. Unaweza kukuta msanii ambaye yuko sawa labda kwa nilikuwa kwa manage labda kama Dogo Janja, PNC kidogo. Kuna wengine manage, umeona mwingine sitaki hata kumtaja jina, anataka airtime. Unajua kuna baadhi ya wasanii wakishapotea na mimi nishaimba nyimbo nyingi na wasanii lakini sikufanya vizuri. Lakini nilipomtaja jina la Ustaz Juma Msoma tu nikamtumia Ustaz Juma nyimbo hiyo. Ndio ngoma yake, yani ngoma ambayo mimi nimeisimamia ndio ngoma ambayo imefanya nini?
Niondoka.
Imeondoka na imefanya kazi. Kwa hiyo anaona kila siku anaponitaja mahali anapostiwa, anazungumza na trendi. Kwa hiyo sasa huyu anaona ni bora tu nimkosee bosi wangu adabu, lakini ni trendi.
Ni trend.
Kwa mtu anakuwa anaona hivyo, umeona? Lakini hajui kama kuna wakati mwingine tunaacha wasanii waende hivyo, kwa sababu hakuna kitu mtu unaweza ukafanya tu.
Okay.
Mtu anasema Ustaz Juma Msoma hajawekeza hela kwenye Kwenye mziki wangu, alafu video yako imeandikwa Ostaz Juma Msoma, imeandikwa Mtanashati, wewe mwenyewe umeambia Ostaz Juma, alafu asiwekeze hela. Una akili timamu wewe?
Lazima uwe na akili.
Hakuna mtu huyo. Sema tu kwa sababu sasa hivi ameshapotea kimziki, hana yani ameshapotea sasa hivi.
Ndio.
Eh? Sasa anataka anaona labda nikimtaja Ostaz Juma Msoma nitazungumziwa. Maana ndio ID yake, na alishia kuniambia bwana Ostaz Juma tuwaye alisha na message yake nayo ni siku moja naweza kuja kuitoa, alinitumia Instagram. Tufanye hivi bwana, hivi na hivi ili kitu kiende.
Anataka mrudi mfanye tena kazi.
Sasa mimi anapenda kutesa mimi vitu kama hivyo sifanye.
Anapenda kutrendi.
Mimi huwa sijibu, na ndio maana ukiona akifanya akiongea mimi sijibu chochote, na nyamaza kimya.
Sasa.
Kwa hiyo hakuna msanii ambaye amewahi video yake imeandikwa jina langu au amenitaja jina langu alafu ikahiti alafu niwe sijaingiza pesa.
Sasa.
Sema ni mtu ambaye asiyekuwa na shukurani, anajua kabisa hapa nipiga niue. Labda nikimtaja Ostaz Juma Msoma hapa nitatrend, nitaenda. Bora nimkosea adabu Ostaz Juma lakini ndio hivyo.
Si ndio? Sasa.
Sasa hata jina langu kuliandika hajui. Sio ni hadi mtu anakuwa na kithethe, unajua kithethe?
Kwenye mwandiko.
Ana kithethe kwenye mdomo mpaka kwenye mwandiko. Mimi siitwi utadhi. Mimi siitwi utadhi. Naitwa ostazi, sio utadhi, utadhi.
Sasa. Sasa.
Naombeni kamwambieni mimi siitwi nani?
Ufafi.
Utadhi.
Anaitwa nani? Ustazi.
Si ndio? Sasa OJ, naomba top list yako ya wasanii ambao wamefanya vizuri mwaka huu, kwa sababu nimeona sasa hivi kuna mkanganyiko. Sasa hivi wengine wanasema Mbosso, mara Harmonize, wengine mara Marioo, mara Diamond anaingia, mara Zuchu. Hebu naomba top list yako ya wasanii ambao unajua 2025 hawa bana wamebeba.
Mimi top yangu haijawahi kubadilika bro. Haijawahi kubadilika hata siku moja. Number 1 ni Harmonize. Number 2 ni Rayvanny, tena Rayvanny kimataifa zaidi.
Ndio.
Tukisema kimataifa duniani, Rayvanny. Kwa sababu Rayvanny ametoa ngoma yake ile Tetema hii sasa hivi.
Sema
Inatetemesha dunia. Ile Tetema inatetemesha dunia. Ya Rayvanny. Tetema inafanya nini?
Natetemesha dunia.
inatetemesha dunia.
Namba 2, namba
Namba 3 hapo.
Namba 3.
3 tunaenda kwa Mbosso. Mbosso, Mbosso.
Mshedede.
Mbosso. Namba 4 Abi. Abi nani?
Chama.
Abi Shams. Namba 5 msusaji, labda tuende kwa msusaji. Wa kususa.
Yupi?
Bizuhura.
Amanda.
Wa kususa mke wa mtu, mke mkubwa, bi mkubwa.
Sio Bizuhura. Bizuhura wewe.
Bi mkubwa wa kususa, bi mkubwa huwa asusi.
Namba 5.
Huyo ndo namba 5.
Okay.
Lakini kwa wanawake kwa Tanzania na kwa East Africa ni Abi.
Abishana.
Yes.
Anapeperusha bendera.
Anaimba sana yule demu.
Si ndio?
Anaimba sana. Alafu yuko serious na anaujua muziki yule demu.
Ndio.
We acha bana. Yule demu nikisikia ile mitu mitu mpaka inanigonga kwenye mtima, inanigonga kabisa kwenye mtima, ile ule mtima pia mitu kindani ndani ile inaitikia mitu mitu ndani ya mtima.
Bwana.
Yule demu anaimba bana.
Hatari. Sasa hivi kuna vipaji vingi, naomba tumalizie ustazi. Hutamani labda kukusanya vijana ambao sasa labda utawasaidia.
Narudi nataka kurudisha nairudisha Mtanashati.
Okay.
Kuna mambo tu namaliza kwanza, nasubiri kampeni ziishe. Mtanashati is come back. Inarudi tena na itafanya vizuri zaidi. Lakini sitaki niseme chochote kile, lakini inshallah tuombe Mwenyezi Mungu. Kinachotakikana ni kuwasaidia tu vijana wafike mbali. Lakini aliyesema maneno kwamba sio eti ufotokopi inasaidia watu ni muongo.
Okay.
Kuna kitu ametumia.
Eh?
Kuna kitu ametumia. Nakwambia ukweli, ni muongo. Kuna kitu ametumia.
Sasa.
Kuna kitu anatumia, yani fuatilieni, kuna kitu anatumia.
Bwana. Watu wamepigwa hela.
Muongo. Ile ni biashara bro. Ile ni biashara. Yeye mwenyewe tu yule bwana harusi huwa anasema hii ni biashara. Hii ni biashara. Mtu unakumbuka maneno yake katika maneno yake. Wewe utasemaje mwenye mkurugenzi anasema hii ni biashara. Wewe unasema eti ni angels inasaidia. Uone kama kuna vitu vinatumiwa jamani kama
Si ndio? Zile milioni 600 zile.
Hiyo ndio inachanganya watu.
Si ndio?
Headphone yangu jamani, hii ni mpya.
Sasa tunaiona.
Sawa hiyo.
Hiyo OG zenyewe kabisa.
Hii ni mpya.
Basi mimi sasa
Umeona hii?
Ndio.
iPod Pro 3 mpya.
sio shida zako, ushatoka huko.
Sio shida zangu. Alafu kitu kingine nimesahau jamani, wadokeza. Baba Levo alikuwa ana tabia simu mpya ikitoka tu anainunua, anaipost. Sasa mbona sasa hivi hatujaona kuposti? Au kampeni zimekula hela nini?
Mambo mengi.
Itakuwa.
Kampeni ina maana kampeni inasababisha mpaka unakosa milioni 5 kununua simu 17.
Anawekeza kwenye jimbo kupata jimbo.
Jimbo atapata wapi wewe? Wewe wacheza jimbo apate wapi?
Ndio.
Yaani katika vijana ambao anaweza akajinyonga kwa mtu akatoka ukamkuta mtu amejinyonga, baki ametumia hela nyingi na aona atapata ubunge alafu wapi?
Kwa ufupi 17 sasa hivi kwenye industry ambayo mnamiliki kuna wewe, nimeona ile zawadi umepeana Zuchu na Diamond, nimeona
Kwa ile
Wale wamependa zawadi, mimi nimenunua kwa hela yangu. Alafu pia kuna vijana vile nimeviona vinaenda China, vinanunua vinaongea. Kuna mwingine ana kigumi, nimenunua 17, wewe unayo? Akiwa yuko China, zile simu za promotion kule sasa unaga, sisi tunanunua hapa Afrika.
ndio.
Mimi sinunui China.
Bei yenyewe, bei mzigo unatoa mzigo.
Yaani nanunua Afrika, Afrika.
yenyewe.
Kama ni huko China umenunua hapa mara mbili yake, mimi natoa cash na sitetemeki. Mimi ndo natakiwa nipige kelele jamani, kwamba wewe unayo, nimenunua Afrika.
Sawa.
Hivi
Sio umenunua China unaongea kigumu. Nimenunua unayo. Aisa.
Bwana, unajua shukrani bwana.
shukrani sana ustaz.
Haya haya.
Hongera bwana.